Jones kayakanyaga, sijui niseme aliteleza, sijui nikae upande upi wa kuongea, yani kwenye aliteleza kuongea kwamba hakuwa sawa, na yeye mwenyewe anaona alikosea kauli yake, au niseme ameyakanyaga kwa ile kauli aliyoizungumza. Lakini ndio hivyo, watu wengi sana wamemjibu baada ya yeye kusema kwamba hip hop ya Tanzania si kitu, yeye ni OG Africa nzima. We wabongo wamemwambia wewe unasemaje, lakini alafu ujue tunakuheshimu sisi. Watu kibao wamemjibu, trust me. Lakini Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamechukizwa sana na kauli ya Khaligraph Jones, na Khaligraph alikuwa amededicate kauli yake kwa wasanii wa hip hop kibongo bongo. So Harmonize ameingilia kati bana, like what bro, put some respect. We do respect the OGs, but you have to respect our rappers. Bro, unavuka mipaka wewe, unacheza wewe. So yeah, Harmonize alikutana na ile interview ambayo alifanya Khaligraph Jones na akatukanyagia wabongo like yo yo, hip hop ya Tanzania, what is that? Hawapo, hawapo. Oh my God. Harmonize akasema bro, na kuheshimu ujue tumefanya kazi lakini usivuke mipaka bana. So yeah, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story alipost kabisa ngoma ambayo wamefanya yeye na Khaligraph Jones Kwame kuwa nominated kwenye tuzo, alafu akaandika how I went so hard to give you the only award. Unajua alishinda Khaligraph Jones kupitia ngoma ambayo Harmonize alikuwepo mle ndani. So Harmonize anasema jinsi alivyofanya kwa ugumu kumpa hiyo tuzo Khaligraph Jones. Anasema this year sikujua you can feel that big and disrespect my brothers. You see? Anasema you real know all your rap inspiration it is from TZ bro. Don't forget home. Kwamba hiyo rap yako tumekuinspire kutoka Bongo, sasa usisahau nyumbani. Anasema unawajua weusi? Unasema wewe ndo mkubwa Afrika, unawajua weusi? Alafu anaendelea kumuuliza what about your day, anasema what about your daddy Professor J? Akacheka sana Harmonize, afu akamwambia your level is Lunya and Conboi, Country Boy and still wanakukalisha. Mambo mazuri huku ya kutetea mabrother yake Harmonize. Anafanya anasema you can tell kupitia your collaborations. OG, relax, TZ hip hop it is another level, even we love 254 hip hop. Kwamba tunaipenda hip hop ya Kenya lakini hip hop ya Tanzania ni level nyingine bro. Alafu wewe just put some respect on weusi, baba yako Professor J, lakini level yako nitakupa akina Lunya, akina Conboi, wakina Country Boy, alafu wanakukalisha vile vile, kwa sababu unaweza ukasema hilo, yani ukathibitisha hilo kupitia collab ambazo wamekupatia bro. Naogopa. So yeah, Harmonize ameingia kati na yeye kupitia hiki alichokiandika Khaligraph Jones. So anamwambia bro, just relax. Bongo hip hop it's another level, another level. Why you just compare yourself to our hip hop? You don't even fit in. Harmonize ndo anajaribu kumwambia hivyo, na anamwambia yeye ndo amempa tuzo, kwa atulie. Akati anampa hiyo tuzo akutegemea atakuja kwa disrespect my brother yake kama hivi. So relax OG. We do respect Kenyan hip hop artists, but kibongo bongo tunawakalisha. What's your concern there? Eh? Wewe unaona hiki alichokizungumza Khaligraph Jones kiko sawa? Even though hapo kuna Wakongo, kuna Wakenya, kuna wa Europe, kuna watu tofauti tofauti. I just want to see your comment there. Hapo hapo nione comment yako. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Ibraah the Icon.